Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, turejelee swala letu nyeti hii leo, ambapo mada yetu ni umuhimu wa vyakula asili. Kwenye meza yangu naona vyakula vingi, naona vyakula vingine sivielewi, sijui ni uyoga, vingine viko kwenye mikebe. Wageni wetu ambao wamefika kwenye studio wataweza kutueleza ni vyakula vipi na ni kwa nini wameamua kuvitumia, kwa sababu jamii ya sasa hasa vijana wanajitenga sana na vyakula vya kiasili, wanaona usasa ni kukula vyakula ambavyo si vya asili. Na mgeni wetu ni John Kariuki ambaye ni rais wa shirika la Slow Food International, na vile vile tunaye Tunda Lepore ambaye anasimamia jamii za asili. Wataweza kutueleza zaidi kuhusiana na mada hii. Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Nitaanza nawe, nianze na Tunda, wanasema ladies first. Karibu sana kwenye show yetu. Tueleze kidogo kwa nini ni nini iliwashinikiza kuanzisha muungano huu na kuweza kuwafundisha watu kuhusiana na chakula cha kiasili?
Asante sana. Muungano wa kiasili ulianza kwa sababu ya need ambayo iko sasa hivi, kwa sababu tunaona magonjwa mengi, magonjwa ya saratani yamekuwa mengi, na tukiangalia magonjwa haya yanakuja kwa sababu ya vyakula ambavyo tunatumia. Tunatumia vyakula ambavyo vinatumika na vinatumiwa kemikali mingi kuvikuza, na kwa sababu ya hiyo tunapata afya zetu zinaendelea kuzorota. Na tukiangalia hapo zamani, wazazi wetu
Kabla tuende hapo zamani, tuambie kidogo kwa sababu tuna dakika 2 kabla tuchukue pumziko.
ndio.
Naye wacha Bwana Kariuki atuambie hili shirika la Slow Food International, nini Slow Food International na mnafanya nini?
Yeah, asante sana.
Naam.
Slow Food ni shirika la kimataifa, sio shirika ambalo liko katika nchi ya Kenya pekee, na ni shirika ambalo lilianzishwa katika mwaka wa 1989 na lilianzishwa ili kupigana na hizi chakula tunaita fast food.
Naam.
Kwa hivyo mwanzilishi aliketi chini pamoja na marafiki wake na wakaamua kuchapana na mambo ya fast food.
Naam.
Na fast food yaeleweka sana katika nchi ya Kenya. Vijana siku hizi wanakula tu fast food.
Naam.
Ukiwaambia wakule chakula cha kiasili hawataki kusikia. Kuambiwa wakule mihogo wanataka chips, wanataka pizza.
Nataka pizza.
Kwa hivyo shirika hili linapigana na mambo ya fast food.
Naam. Lakini hata wewe ni kijana na najua unafanya katika shirika hili, kuna uwezekano pia wewe ni yule unakula fast food. Kweli unaamini katika chakula cha asili?
Kabla nijiunge na Slow Food nilikuwa nakula hiyo chakula ambayo vijana wengi wanakula, lakini baada ya kujiunga nilibadilisha.
Naam. Sawa sawa. Sawa, tutapata mapumziko mafupi mno na kisha tutarejea na mjadala huu ambao bila shaka wengi wenu mnaangalia mkisema, jamani, nitawezaje, nitakulaje terere, nitakulaje sijui mihogo asubuhi badala ya kula sausage na kadhalika. Mtazamaji, usiende mbali, tunarejea katika muda usio mrefu.